Yanga wanachukua alama moja muhimu sana kwa upande wa kundi lao ama kwenye kampeni ya kundi lao. Kumbuka kundi lao ni gumu sana. Wana Al Ahly pale, wana AS FAR pale, wana JS Kabylie pale. E bana, leo wanaondoka na alama moja ugenini. Nilichovutia kutoka kwa Yanga ni jinsi walivyocheza. Kwanza wamecheza kikubwa. Yanga leo waliwaheshimu wenyeji wao. Lakini kila mpango walipokuwa wanaenda, yani mpango wakati wanatengeneza mpango kwenda kushambulia walikuwa bora sana. Celestine Ecua angekuwa makini leo, inawezekana wakati huu mimi na wewe tunazungumza hapa Yanga angekuwa ameibuka na ushindi, kwa sababu alipata nafasi kama mbili hivi ambazo kama angekuwa na umakini mkubwa basi wakati huu tungezungumza mengine. Lakini kimbinu, kiuchezaji bana, Pedro Goncalves bonge la kocha amefanya Yanga kuwa bora sana kwenye kuanzisha mpango wa kushambulia na kwenye kuzuia. Djigui Diarra amefanya saves 5 za moto, kiwango kizuri sana kutoka kwake. Eneo la safu ya ulinzi pale kina Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein kushoto, walinzi wakati kina Ibra Bacca na mwenzake Jobu wamepiga mpira mkubwa sana bana. Yanga leo ilikuwa bora sana. Yanga ilikuwa bora sana leo ndani ya dakika 90 hizi. Kiwango kizuri sana. Yaani mpira ambao wameonyesha leo Yanga, kama ataendelea kuonyesha kiwango kama hichi bila pressure, wameenda ugenini hawana pressure yoyote ile. Yaani hajamuogopa hata mpinzani, unafika kule mbele ya mashabiki 50,000 unacheza kwa kujiamini. Kongole sana kwa Yanga, hakika. Yanga ni timu bora sana na inafanya vema sana. Mipango mizuri kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Ni pongezi. Alama moja muhimu sana wameipata leo hii. Kazi bado ni ngumu, lakini sasa wanasogea. E bana, katika matokeo mengine, Rivers United ikiwa nyumbani imepigwa 2-1 na RS Berkane. Wakati huo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, taifa limepata aibu. Azam FC amebondwa mabao mawili, amebondwa bao 1-0, Amrabat akifunga bao pekee dhidi ya Wydad Casablanca, na maana shemeji katutandika leo hii. Ni hayo tu bwana. Kwa wewe unahitaji odds za kutosha, kesho ndo kesho, unajua weekend hii hapa. Hebu nenda kwenye story yangu hapo kuna link, ama kwenye bio yangu hapo kaiguse, join kwenye group la WhatsApp, maisha mengine yaweze kuendelea. Kumbuka wewe ni mshindi kama Yanga ambao wanaendelea kutamba ugenini.